Naam, Goodluck, kama ulivyokwisha kututambulisha, tunaye hapa Hilda Mlay. Yeye ni physiotherapist, lakini wanasema mtaalamu wa kutoa huduma kwa vitendo, si ndio? Karibu sana Hilda.
Asante, asante.
Hilda, karibu sana.
Asante.
Mambo?
Salama
Naona umekuja kabisa na vitendea kazi.
Na vifaa.
kabisa.
Kwa kweli hii ni kutoa kwa vitendo.
Huduma kwa vitendo.
Wanasema seeing is believing, lazima uone ili ujifunze vizuri.
Ndio uamini.
Ili ujifunze vipi lakini mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Umejipanga vipi kutuelimisha kuhusu mguu kifundo?
Nimejipanga vizuri kama ulivyosema, nimekuja kabisa na
Na mguu kifundo wenyewe.
mguu kifundo wenyewe.
Karibu sana.
Asante.
Leo ndo siku yenyewe ya mguu kifundo. Labda tuambie maana yake nini hasa? Maana yake kwa watu wengine inaweza ikawa ni kitu kigeni au labda pengine amewahi kukisikia lakini hajui inamaanisha nini.
Asante. Kwa lugha rahisi tunasema nyayo iliyopinda.
Yes.
Mguu kifundo kama unavyoonekana hapa. Unaona sehemu ya chini ya nyayo ya mguu inakuwa imegeukia ndani na chini. Sehemu ya mbele ya mguu imegeukia ndani kuanzia kwenye enko, kuanzia kwenye kifundo cha mguu hapa, mguu umekuwa umegeukia ndani na chini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema ni nyayo iliyopinda, kama mtu atashindwa kuelewa vizuri kuhusiana kwa neno mguu kifundo.
Yeah.
Na shida hii mtoto anakuwa amezaliwa nayo. Sio kwamba mtoto anazaliwa anaipata akiwa mkubwa, hapana. Mguu kifundo ni ulemavu ambao mtoto amezaliwa nao, lakini kama alivyosema Goodluck, shida hii inatibika. Habari nzuri ni kwamba mguu kifundo unatibika na unaanza kutibiwa mapema kabisa pale tu mtoto amezaliwa, mtoa huduma amegundua kwamba mtoto huyu amezaliwa na mguu kifundo, tunashauri tuanze matibabu hayo haraka sana, wiki ama wiki mbili baada ya mtoto huyu kugundulika ana mguu kifundo ama nyayo iliyopinda.
Asante Hilda, lakini tulikuwa tunabishana na ndugu yangu Goodluck hapa asubuhi, alikuwa anasema tufahamu.
Yes. Yeah.
Maana kuna wengine wanatafsiri kwamba huenda na ile miguu mtoto anazaliwa na miguu tunasema kama matege. Goodluck anasema wanakuaga wazuri sana kwenye mipira, utafiti wake.
Wanashindwa kwenye mpira.
Kwa hiyo watu wajue ni nyayo peke yake ndo tunaoita mguu kifundo ambao unatibika, au hata matege na yenyewe ipo kwenye hii mguu kifundo.
Tofauti. Inaingia humo.
Matege pia yanatibika. Lakini hapa ama siku hii ya leo tunasherehekea mguu kifundo, nyayo iliyopinda. Lakini vyote viwili vinatibika. Matege yanatibika na nyayo iliyopinda pia inatibika. Hivi ni vitu viwili tofauti. Matege yanaanzia kuanzia kwenye goti, lakini mguu kifundo ni kuanzia kwenye enko, inakuwa nyayo iliyopinda.
Yeah.
Wale wachezaji unaosema wale wanacheza vizuri au ni mguu moja kwa moja, sio nyayo kama anavyotuambia hapa Hilda.
Sawa sawa. Sasa umesema ni kitu cha kuzaliwa nacho eh?
Ndio.
Ni swala la ni genetics, yani ni swala la mtu anarithi ama ni sababu gani hasa ambazo zinasababisha mtoto anazaliwa na mguu kifundo?
Kurithi.
Kwa tafiti zinazofanyika na zinazoendelea kufanyika, hakuna sababu ya moja kwa moja tunaweza kusema inasababisha mguu kifundo, lakini tunahusisha na genetics, kurithi, tunahusisha na mtoto labda alikaa vibaya tumboni, alikuwa mrefu sana, miguu ikaishia kupinda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunahusisha na kama vilivyosema, kama kuna mtu kwenye familia alizaliwa na mguu kifundo, kuna chances huyu mtoto anaweza akazaliwa na mguu kifundo, lakini sababu ya moja kwa moja inayosababisha mguu kifundo bado haijagundulika.
Lakini tatizo lipo kwa ukubwa gani?
Tafiti zinasema katika kila vizazi hai 800 kuna mtoto mmoja anaweza akazaliwa na mguu kifundo. Na kwa Tanzania tunakisia kuna takribani watoto kama 3,000 hivi kwa mwaka wanazaliwa na mguu kifundo.
Yes.
Na sisi kama MDH tumeweza kufikia watoto takriban 1659 kwa mwaka huu tu. Tunaona kuna watoto karibia 1000 na kitu hatujawafikia. Kwa hiyo tatizo tunaona ni tatizo ni kubwa.
Na hasa unadhani tatizo liko maeneo gani hasa?
Tatizo hili ni kubwa sana sana kwenye nchi zinazoendelea, sub-Saharan countries, kutokana na rate ya uzazi kwa na wenzetu, lakini pia ujuaji ama uelewa kuhusiana na shida hii na matibabu yake. Wenzetu wanaijua shida na watoto wao wanatibiwa mapema zaidi kulinganisha na sisi, watoto wetu wanachelewa kutibiwa kutokana na imani tulizonazo ama kutokugundua shida hiyo kwa wakati.
Umesema watoto wanatakiwa watibiwe kwa kipindi cha umri gani, na hasa nyinyi ambao mmepata nafasi ya kukutana nao wanakuja wakiwa wamechelewa kwa kipindi cha muda gani? Amefikisha umri mkubwa kiasi gani?
Kama nilivyosema hapo awali, tunatamani mtoto huyu aanze matibabu pale tu anapozaliwa, wiki ya kwanza ama wiki ya pili. Unakuta viungo vyake ni Bado ni laini. Kwa hiyo matibabu yanakuwa rahisi kwa sababu matibabu yetu tunaanza kufunga hogo ama POP.
Yeah.
Kila baada ya siku 7 tunatoa hogo na kufunga lingine. Baada ya hapo mguu ukishanyooka kabisa tunampa viatu hivi ambavyo ni maalum. Hivi viatu anavivaa mpaka anafikisha miaka 5. Ndio anakuwa amegraduate kutoka kwenye matibabu ya mguu kifundo.
Oh.
Kwa hiyo mtoto huyu anapochelewa, vitu hivi vina
Kwa hiyo viatu vinakuwa vinamnyoosha taratibu.
Na vinakuwa
maintain ile correction ambayo tumeifanya.
Yeah.
Kwa hiyo anapochelewa zaidi ya miaka 5 unakuta ameshaweka uzito kwenye miguu. Kwa hata vile viungo vinakuwa ni vigumu na matibabu yanakuwa ni magumu kidogo, inaweza kupelekea operation kubwa.
Okay. Kwa hiyo ile ambayo mnaifanya akiwa amewaishwa inakuwa ni ka operation kadogo ama
Ni ka operation kadogo. Kuna msuli kamba nyuma ya mguu wa mtoto.
Yes. Yes.
Huwa tunafanya small procedure tunaita tenotomy, kuukata tu. Lakini akiwa amezidi umri wa miaka 5, au tukisema akiwa amezidi umri wa miaka 2, viungo vimeshakomaa.
Yeah.
Baadhi yao huwa wanafanyiwa operation kubwa.
Okay.
Madaktari bingwa wanaelewa zaidi, wanafanya vitu vinaitwa tendon transfer ama kutoa remove of certain bones.
Yeah.
Kwa unakuta matibabu yanakuwa ni gharama zaidi kulinganisha na akiwa ametibiwa akiwa chini ya umri wa miaka 2.
Mm. Mm.
Na mtoto ambaye mlishawahi kukutana naye labda mwenye umri mkubwa zaidi ni miaka mingapi?
Tumeona mpaka mtoto mwenye miaka 8 na ndio.
Wewe maana kachelewa sana wewe.
Na
I say.
Lakini operation yake inakuwa ni kubwa.
operation yake ni kubwa zaidi itakuwa.
Yeah.
Na anachukua muda gani mpaka
Kwa sawa.
ananyooka kabisa kama mnavyotaka au inakuwa angalau?
Angalau mnapunguza ile nani.
Inategemea pia na viungo vyake vilivyo.
Yeah.
Unakuta kuna ambao tunasema wanakuwa na stiffness inakuwa ni
Ni rahisi.
yani anakuwa na very stiff compare na mwingine. Kwa hiyo daktari anafanya assessment inategemea na assessment yake, anaweza akapata matibabu mazuri akakaa sawa, lakini mwingine kutokana na uchelewaji wake akapata matibabu lakini asikae sawa kama ule mtoto ambaye amezaliwa hana mguu kifundo.
Mm. Mm.
Na operation zao, yani kupona inachukua muda gani?
Inategemea pia. Naweza kama ni shida ya miguu yote miwili, tunaweza kutibu mguu mmoja kwanza kwa huyu mtoto mkubwa.
Aha.
Kwa itabidi tutibu mguu mmoja, tufanyie operation mguu mmoja. Ukishapona kabisa tunahamia kwenye mguu mwingine. Kwa unaona hata kipindi cha kwenda shule anaweza akasitisha masomo, anaweza akakaa hospitalini kwa kipindi labda cha miezi 3 mpaka anapokaa sawa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo anavyochelewa mtoto, matibabu na muda wa matibabu unakuwa ni mrefu zaidi kulinganisha na mtoto akiwa mdogo.
Na sasa kuna sehemu nimeona tafiti zinaonyesha kwamba wanaopata zaidi ni watoto wa kiume. Kwa nini?
Ndio. Kama nilivyosema awali, bado hatujagundua sababu.
Yes. Okay.
Kwa sababu wanasema ni ratio ya 2 to 1.
Okay.
Watoto wa kiume wanaathirika zaidi kulinganisha na watoto wa kike.
Kwa hiyo katika kila watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Kiume mmoja wa kike, ndio.
Lakini bado haijajulikana kwamba sababu gani ambayo ina.
Bado haijajulikana.
Okay. Okay.
Na leo umetuambia leo ni siku ya maadhimisho ya siku hii.
Ndio.
Mnaadhimishaje?
Tulianza kufanya camp, screening camp kwa Dar es Salaam. Tulishikiana na taasisi ya MOI. Tukaweka camp Mbagala kufanya screening ya kuangalia watoto wenye shida ya mguu kifundo na kuwatibu, pamoja na Mbeya, Sengerema na Arusha. Lakini kwa siku hii tunafanya uelimishaji kwenye vyombo vya habari, timu ya MDH tukishirikiana na hospitali za rufaa za serikali. Watoa huduma hao wanaelimisha jamii kuhusiana na mguu kifundo, matibabu yake na wapi yanapatikana.
Lakini tumeona mmesema mmeweza kuwafikia watu zaidi ya 1800. Nadhani ni mwitikio mzuri au bado kuna changamoto kwamba watu bado imani na nini wanashindwa kujitokeza?
Bado kuna changamoto. Kama nilivyosema ni watoto takriban 3,000.
Tatu.
Kwa kama tumefikia 1600, 1700, kuna watoto 1600, 1500 huko vijijini bado hatujawafikia.
Hamjawafikia.
Na hawa tunaposhindwa kuwafikia mapema inamaanisha ndo wanakuwa hizo neglected cases, cases ambazo hazijatibiwa kwa wakati, na matibabu yake yatachukua gharama na muda mrefu kulinganisha na kama tungewapata sasa hivi na kuwatibu kwa wakati.
Mm.
Mnawafikiaje walioko kwenye sehemu za vijijini huko mbali? Kwa sababu wao inawezekana ndio changamoto ipo huko, wanashindwa kujitokeza kwa sababu ya imani ambazo tofauti na mijini ambako elimu wanaipata kwa karibu.
MDH tunashirikiana na serikali, tunafanya kazi na hospitali ama vituo vya afya takriban 67, hospitali zote za rufaa za mikoa, hospitali ya taifa, Pamoja na hospitali za kanda. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na serikali kusogeza huduma karibu kabisa na jamii yetu, lakini pia tunaendesha kitu kinaitwa early detection and referral, ambapo tunajitahidi kuwaelimisha watu wa huduma wa afya wote mpaka kwenye level ya dispensary kuhusiana na mguu kifundo, matibabu yanapatikanaje na yanapatikana wapi. Lakini tunafikiria pia kufanya kazi na CHWs, Community Health Workers, ambao wanaenda kabisa kwenye ngazi ya chini kabisa ya familia, ili watu wao waweze kuelimisha jamii, wazazi na kuvumbua wale watoto ambao wamefichwa waweze kufikishwa kwenye matibabu haya kwa wakati.
Unaiambia nini sasa jamii kuhusiana na siku hii ambao wamekuwa wakificha watoto wao kutokana na hili, labda kwa imani ambazo wao wanadhani ni potofu kwa mtoto kuzaliwa na ulemavu wa namna hii?
Anadhani mtoto amelogwa. Alikuwa anadhani mtoto amelogwa.
Jamii ifahamu tu kwamba mguu kifundo inaweza ikampata mtu yoyote. Ni tatizo ambalo halichagui familia ama mtu fulani, ni mtu yoyote anaweza kupata shida hii. Na shida hii, habari njema ni kwamba inatibika.
Yes.
Ukimwaisha mtoto mapema hospitali inatibika na mtoto wako anakaa sawa kabisa.
Haya, tunakushukuru sana Hilda, asante sana na tunatakia kila laheri katika kuadhimisha siku hii, lakini kuendelea pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na hilo. Tunakamilisha hivyo, lakini kubwa ambalo linasisitizwa wale ambao wanawaficha watoto,
Huwa watoe.
watu mtoto anazaliwa na changamoto, wanaanza kufikiria
Unatibika. Maana kuliko kuja kumtoa mtoto ameshakuwa umri umeenda, alafu matibabu yakawa chukua muda mrefu yakakatisha hata masomo.
yes. Unawapa hata kazi pia kina Hilda.
Lakini pia hata mimi nadhani hata wahudumu wa afya wanaweza wakasaidia hili, kwa sababu anavyozaliwa anapokelewa na wahudumu wa afya.
Kazi inakuwa ngumu. Yes.
Anaweza akaona akamshauri mapema kwamba mtoto wako ana shida hii, fika hospitali mapema.
Yes. Akampa elimu mzazi kabisa. Huduma yake ni hii.
Na wahudumu wa afya wanajitahidi kwa kweli.
Yes.
Issue ni wale wanaozaliwa sasa
Kwenye vituo vya afya ambako labda huduma haijafika ya
au wale
Au kuna wengine wanazaliwa pia nyumbani Temalume.
kutibu.
nyumbani kabisa, hamna mtu wa kuweza.
Yani hawazaliwi kwenye vituo vya afya. Bado kuna hiyo hali.
Wapo, ni kweli.
Yes. Haya, tunakamilisha hivyo. Huyo ni Hilda Mlay ambaye umesema ni nani kwa Kiswahili?
Mtoa huduma kwa vitendo.
Fiziotherapia.
Mtoa huduma kwa fiziotherapia kutoka MDH. MDH imekuwa ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya afya ya jamii katika masuala mbalimbali ambayo yanaikabili jamii kwenye sekta ya afya. Tunakamilisha hivyo.